Huzuni kwa wazazi na walimu na kilio kwa wanafunzi waliokalia mtihani wa KCSE katika shule ya Abuhureira mjini Mombasa. Matokeo yao yamezuiliwa. Kati ya wanafunzi 57 ni 9 pekee watakaopata matokeo yao. Matokeo ya waliosalia yamefutiliwa mbali kwa tuhuma za kuhusika na udanganyifu. Hatua hii haijachukuliwa kwa wepesi na wanafunzi wanaosisitiza kuwa hawakudanganya.
We were definitely expecting good results after this, after 4 years of hard work, after sleepless nights and endless exams. The teachers have been pushing us, we have been pushing by our parents, we have been pushing ourselves to reach for the excellence. But unfortunately, today and yesterday, when we came to hear about results, we have Y's. I definitely believe that we do not deserve these Y's. These Y's are definitely not for us.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo Mohamed Ismail hata hivyo amesema hajapata matokeo hayo kwa sasa. Lakini iwapo ni kweli, basi ananuia kulishtaki mahakamani Baraza la Mitihani ya Kitaifa KNEC, akisema shule yake inadhulumiwa ili hali imekuwa ikifanya vyema.
The results were very disturbing to us as candidates and the school at large and even the society, because our parents and people outside this school.
Mwaka 2005 shule ya Abuhureira ambayo ilianzishwa mwaka 1999 iliongoza mkoani katika mtihani huo. Baada ya miaka 4 darasani na sasa matokeo ya mtihani yamefutiliwa mbali. Wanafunzi wa shule ya upili ya Abuhureira Mombasa wanadai kwamba hawakuhusika kamwe katika udanganyifu wa mtihani. Lakini Wizara ya Elimu inadai kwamba walihusika na itabidi tena kurudia kidato cha 4, jambo ambalo wanalipinga vikali. Agnes Penda, KTN Leo, Majengo, Mombasa.